Mkutano huo wa wahariri na waandishi mbalimbali wa habari, mkurugenzi mkuu huyo akaeleza kwa kina kuhusu upatikanaji wa mafuta.
Ni kutokana na mwenendo wa soko katika nchi zilizo huko mafuta yanakozalishwa. Wengine wamepunguza quantum ambayo wanatakiwa kuzalisha kwa ajili ya mambo ya geopolitics. Mfano OPEC toka mwaka jana mwezi Agosti wamepunguza kiasi cha mafuta. Kwa hiyo ina create upungufu wa mafuta. Upande wa dola, serikali imeendelea kufanya interventions nyingi katika eneo hilo, ikiwemo swala la kuruhusu matumizi ya fedha zingine za kigeni katika uagizaji wa mafuta. Zamani huko tulikuwa tunatumia ni dola tu, lakini serikali imeruhusu swala kwamba wanaweza wakaagiza kwa yen ya Japan, dirham au pound, wakaweza kulipia. Kwa hiyo tumeelekeza wenzetu kwamba wahakikishe kwamba hizi kampuni ambazo ziliomba kusupply mafuta zinashiriki katika zabuni ili kuongeza ushindani, kwa sababu wakishiriki kampuni nyingi zaidi ndivyo ambavyo premium zinashuka. Na kutokana na ushiriki wa TPDC na intervention ambazo zimefanyika, tunaona kwamba kuna mwelekeo fulani wa premiums zinapungua. Zilikuwa kwenye 200, 263, zinashuka kuja kwenye sasa hivi kwenye 200, kwenye 100, 149.
Kuhusu gesi, amesema hadi sasa kuna magari zaidi ya 3500 yanafungiwa mfumo wa gesi, huku hakigusia nyumba zilizowekewa mfumo wa gesi asilia.
Viwanda kama 54 vinatumia gesi asilia kuendesha mitambo yao. Tuna taasisi 7 ambazo zinatumia gesi asilia ikiwemo Serena Hoteli. Tuna wananchi majumbani ambao ni takriban 1511 katika mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara na Lindi ambao wanatumia gesi asilia kwa ajili ya kupikia. Na pia tunazalisha umeme kama nilivyosema takriban kama megawati 1193 kutoka kwenye gesi asilia. Na pia japokuwa tutaliongelea baadaye, lakini tuna magari karibu 3758 ambayo yanatumia gesi asilia. Hivi ninavyoongea tuna vituo vya ambavyo vinafanya kazi kama vitatu. Kuna kituo cha Takwa ambacho kiko maeneo ya airport, kimekamilika na kitazinduliwa hivi karibuni. Tuna kituo pia cha Dangote Mkuranga kimeshakamilika na chenyewe kitazinduliwa hivi karibuni. Lakini tumetoa vibali vya ujenzi wa miundombinu ya CNG kwa TPDC.
Imeelezwa kuwa changamoto mbalimbali zinazosababisha bei ya mafuta kupaa zikifanyiwa kazi zitasaidia bei ya nishati hiyo kuendelea kushuka. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
AzamTV, burudani kwa wote.